Kutonga kutoka Mwanza. Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako amehitimisha ziara yake mkoani Mtwara kwa kutoa wito kwa wahandisi wa halmashauri nchini kuwa karibu na miradi ya ujenzi ya miundombinu ya elimu ili kuhakikisha inafanyika katika ubora unaotakiwa na kukamilika kwa wakati.
Profesa Ndalichako ametoa wito huo wilayani Tandahimba baada ya kutembelea shule za sekondari za Tandahimba, Amani na Michenjele. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ana taarifa kamili kutoka Tandahimba mkoani Mtwara.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amehitimisha ziara yake mkoani Mtwara kwa kukagua miradi ya elimu katika wilaya ya Tandahimba na kutoa wito kwa wahandisi wa halmashauri nchini kuwa karibu na miradi ya ujenzi ya miundombinu ya elimu ili kuhakikisha inafanyika katika ubora unaotakiwa na kukamilika kwa wakati.
Kwa viongozi wote nchi nzima ni kuhakikisha kwamba wanasimamia, kwa sababu lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tunaongeza miundombinu kwa kasi kubwa inayotakiwa, kwa sababu changamoto kwenye sekta ya elimu miundombinu ni kubwa. Kwa hiyo tunapopata fedha tukamilishe kazi zinazotakiwa kwa wakati ili tupate nguvu ya kutafuta fedha nyingine kuweza kuendelea kama ambavyo tumekusudia.
Kuhusu kukuza kiwango cha elimu mkoani Mtwara, waziri huyo mwenye dhamana ya elimu ametumia fursa hiyo kuwaomba wazazi na walezi mkoani humo kuwa karibu na watoto wao na kuwahimiza kupenda masomo.
Ile niwakumbushe wanafunzi wajibu wao wa kusoma kwa bidii, kwa sababu hata mwalimu akifanya kazi kwa bidii namna gani, kama wanafunzi wenyewe hawako serious na masomo yao, juhudi za serikali na hata hela za serikali zinazotolewa kwa ajili ya elimu bure zitakuwa hazizai matunda yoyote. Kwa hiyo naomba walimu waendelee kufanya kazi yao kwa bidii, lakini wazazi wawe karibu, watoe ushirikiano kwa walimu na vile vile wafuatilie kazi ambazo wanafunzi wanafanya shuleni, ili kwa pamoja wazazi na walimu wawe kitu kimoja katika kusukuma gurudumu la elimu liweze kusonga mbele.
Kwa upande wao, baadhi ya wakuu wa shule ambazo waziri amezitembelea wameelezea changamoto zinazowakabili katika shule zao.
Ukosefu wa vifaa vya maabara vya masomo ya sayansi, kemia, fizikia, biolojia. Ukosefu wa vitabu vya kutosha vya masomo ya art, Kiswahili, Kiingereza, civics, geography, historia. Upungufu wa walimu wawili wa masomo ya sayansi, kemia na fizikia.
Kuna mapungufu yaliyojitokeza madogo, tumeshauri turekebishe, tutayachukua, tutayafanyia marekebisho kama ulivyoshauri. Lakini pia ni kuahidi kwamba tutaendelea kusimamia vizuri fedha za serikali kwa kadri ambavyo mtakuwa mnazileta.
Na.